Hivi hajui kama hapa mtu kiweka tofali hapa anakuwa mchawi simenti. Anarudisha magorogo juu. Hiyo kujenga simple sana. Kujenga unajua akili tu. Akili yako ikisema unajenga, unajua unajenga kila kitu.
Basi tu ndo hivyo hivyo, unaweza ukajitahidi mtu kujenga, lakini dakika za mwisho mtu anakuletea dharau. Sasa utafanyaje? Si ndo hapo nafika tu
Unafukuza fundi, unaleta fundi mwingine. Sasa mimi niletee dharau hela yangu. Kwa mimi nacheka na wowote. Mimi sicheki na wowote. Mimi fundi ukileta ugagai, mapema tunaondoka.
unajitahidi kabisa, unajitahidi kuwa fundi kwenye kila sekta, lakini mwisho wa siku unaona kabisa hizi dharau.
Na hao ndo wanakuwaga matapeli, huwezi ukawa kwa fundi kwenye kila sekta, uongo. Yaani kuna fani zingine lazima utakuwa unajua kidogo, fani nyingine ndio wewe mbobevu. Sasa kitu kizuri usimamie sehemu hii moja. Lakini kila sekta ndio utakuja kuonekana mwizi. Kwanza watu kama hao hawadumu.
Unaona kama wanawake hawaeleweki, yaani wanawake hawezi kueleweka, kwa sababu unaweza ukasimama upande huu, yeye yupo upande huu, unajitoa
Wewe unaongelea ufundi, unaongelea wanawake.
kwani uko unaongea nini?
Hapa ni kwa sababu mambo ya kujenga hapa, tofali, simenti, kufukuza mafundi.
Ah, ah.
Wewe kumbe unazungumzia wanawake.
Ah, wanawake jau mwanangu,
Wanawake sio jao. Yaani wanawake sio jao. Ujue jao ya wanawake inatokana na jao ya wanaume. Yaani mwanaume unapokuwa jao ndo mwanamke naye anakuwa jao.
na mwanaume unakuwa jau vipi?
Mwanaume lazima uwe jao. Yaani mwanaume ukiona hela jao, ukiwa na hela nyingi jao. Ukiwa mapenzi unayajua jao, sikuyajua jao.
Mm,
Wanawake wafikiri wewe, wanawake wanapenda jao. Kwa maana wakiona jao tu nao wanafanya jao, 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 jao.
mm. Unakuwa jau nyingi.
Jao, jao. Kwa sababu umeona mwanamke anaweza akakupenda kwa sababu una hela.
Mm, mm,
Ila mwanamke anaweza akakuachia kwa sababu una hela. Na mwanamke anaweza akakupenda wewe kwa sababu unatafuta sana hela. Lakini mwanamke anaweza kukuacha wewe kwa sababu uko busy sana kutafuta hela. Hawa wanawake hao. Unaweza.
mm.
Hii masiara. Mwanamke unaweza kusimamia show kweli kweli, yaani ukawa wewe ndo mwanaume wake wa show. Lakini akaachana na wewe kwa sababu tu unaweka sana bila kutafuta hela. Yaani akili yako haifocus kutafuta hela, wewe una focus kwenye mahusiano. Hawa wanawake. Mwanamke haeleweki anataka nini? Na ndio maana vitabu vya dini vilivyosema ishini nao kwa akili basi. Yaani mwanamke kama unataka kudumu naye, mpe ushindi.
Mm. Yaani unampaje ushindi?
Yaani ukiona kuna sehemu unamwelekeza elewi, unampa ushindi, alafu unamwelekeza kila siku kwa utaratibu bila yeye kujua kosa lile, maelekezo yake ni haya. Ila ukimwelekeza hivi anakuona, anakuchukulia wewe una nongo. Huyo mwanamke wewe, wanawake nawajua wanawake nawajua.
Mm. Kwa hiyo sasa hii inakuwa ngumu sasa kuishi nao hii, kama vitu vyote mtu unafanya kama sijui vipi, inakuwa ngumu hiyo kuishi nao mwanangu.
Kwa nini?
Hali unasema mwanamke inabidi uishi nao kwa akili, wengine akili zetu sisi hazihitaji kupelekeshwa sana.
Sasa wewe hapo ndo unakuwa una changamoto.
Mm. Sisi changamoto mimi au yeye?
Wewe hapo ndo unakuwa una changamoto. Kwa sababu umesikia kuna shehe mmoja anaitwa Walid, unamjua?
Ah, namsikia.
Mufti. Anaswalishaga Magomeni. Yule shehe ukisikiza mawaidha yake utafurahi sana. Mwanamke alivyoumbwa ameumbwa kubembelezwa.
Mm.
Unajua mwanamke hata awe mzuri vipi, ukimsifia sana unabeba.
Mm.
Ai.
Na mwanamke mzuri ukimsifia unaondoka.
Sifia sana unabeba. Hata awe na hela kiasi gani, hata awe mzuri kiasi gani, sifia tu unabeba.
Unaondoka naye.
Ala.
Basi ndo maana mtu anaweza akawa anasifiwa, mtu si mzuri anasifiwa huko.
Sasa wewe unajua unatakiwa umwambie mwanamke wako unampenda mara ngapi kwa siku?
Mm.
Zaidi ya mara 1000.
Yaani amke kabisa nianze kumwambia nakupenda.
Nakupenda.
Mchana nakupenda.
Nakupenda. Sio mtii, unaona umeka gepu la mchana. Yaani vile kwanza unavyoamka, mabusu mabusu mabusu, nakupenda mpenzi wangu. Unajiandaa kwenda kuoga, sijui mabusu, nakupenda mpenzi wangu. Hajataka kuandaa breakfast, sijui nakupenda mpenzi wangu.
Ah, hiyo ndo anaitaga ile romantic, si ndio?
Ngumu kutoka kwenye mindset yake.
Sasa kwa nini inakuwaga sisi wanaume ndo sisi wanaume ndo tuwe watashi wa hivyo vitu, so wao?
Sisi wewe na nani?
Kwani mwanamke anabidi afanye nini kwetu?
Mwanamke. Mwanamke bwana, wataalamu wa mambo wanavyosema, mwanaume anapenda kwa kuona, mwanamke anapenda kwa hisia. Sasa hujui hisia yake pale anapenda nini mwenzie. Ndio maana wewe unatakiwa uwe kummotivate. Sijui unanielewa? Sasa wewe eti akikasirika na unakasirika. Mwanamke mmoja anaweza akaamka hivi chap kanuna. Haja kwazwa na mtu yoyote mpaka unasema labda ukakutana na Israeli, ukakutana na shetani usiku kaka. Anaamka tu kanuna. Hata kuongea na mtu. Domo kalikunja.
Ameamua tu.
Hapo sasa utakiwa umbembeleze. Umbembeleze mpaka kweli kweli kabisa uone kabisa huyu kweli amesamehewa, amesameheka.
Basi ndo maana mimi hicho ndo kilichonishinda hicho.
Na kama hivyo vitakushinda basi hutaweza chochote kwa mtu yoyote. Wanawake wote wanahitaji kubembelezwa basi.
Au unambembeleza mtu bila sababu, au unamuuliza mtu eti umenuna nini, kosa nini, anakuwa ongei.
Hiyo yenyewe kosa. Huwezi kumwambia mtu umenuna nini akati ushamwona amenuna. Jukumu lako ni kumbembeleza. Lia.
Nakulia juu. Ah, we bwana, hiyo ngumu hiyo. Yaani kabisa unaanza kumlilia mtu bila sababu.
Unaona sasa. Wewe mbona utakufa utaekwa bunzi? Wewe utazikwa na bunzi.
Wao wewe binafsi unaweza ukamlilia mtu wewe.
Nani? Kwa nini?
Yaani si unalia ile kindaki ndaki.
Kwa nini nilie?
Si kama hivyo amenuna nanili pasipo sababu.
Sasa kama mtu amenuna, sasa amenuna na maisha yake. Yaani nakulilia we mama mzazi, nakulilia we baba, nakulilia we nani? Kwenye maisha yangu umebeba nini mpaka nikulilie?
Sasa blaza, hapa unanielekeza nini na unaniambia nini?
Mimi nakuelekeza tips, inti, vitu muhimu vya kwenye mahusiano ambavyo unatakiwa ukivifanya wewe uachiki.
Kwa hiyo kitu muhimu ndo hicho, lia sana, unamlilia mwanamke.
Sana sana,
Nakupenda, nakupenda, nakupenda za ovyo ovyo.
zaidi ya mara 1000.
Udadeki. Ah, mapenzi nyoko.
Ndio mapenzi kiboko.
Ah, turudi kwenye matofali ndugu yangu. Ulikuwa unasema? La mahusiano achana nayo.
Mahusiano kuyafuatilia kwanza unaumiza kichwa wewe. Yaani katika kitu ambacho hakijakieleweka ni mahusiano. Hivi unajua kama ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya visa vya kipuuzi puuzi puuzi.
Ndio maana mimi sitaki kuoa.
Hamna, sio utakuoa wewe, hata maisha kuwa una. Ndoa inakujaga automatically, unafikiri? Ndoa inaenda, unafikiri ndoa inaendaga kwa lofa lofa? Ah, ndoa inakuja automatically tu. Wewe mwenyewe tu unaona hapo ushapata kitanda, feni, friji, jiko lako la gesi, mwenyewe unaona kabisa hapa natakiwa niwe na mwenzangu basi. Sasa jenga nyumba jamani.
Maana kweli tafuta hata kazi ya kufanya. Je, tumekaa muda.
Utafute utafute.
Ndio hiyo hiyo sasa kwani
Sasa wewe ndio utafute, mimi nitafute mimi mimi sina kazi.
tumekaa tu hapa wote, tumekaa tu hapa.
Sasa unajua mimi nafanya shughuli gani?
Tunafanya shughuli gani?
Ah, ni system.
Kudanganyana tena.
Ni system. Je, mimi nimeajiriwa, mimi system. Kimya kimya. Usimwambie mtu.